Tuko katika awamu yetu ya mwisho ya kipindi. Nafurahia kwamba bado tunajumuika pamoja. Okay, ikiwa imetimu sasa saa 7:07 na siku ya leo nimekuletea bonga la star Madini Classic.
Yeah.
Eh? Mambo vipi?
Poa sana.
Unajua mtu anapoona msanii huwa anataka kujua tu kitu kimoja, scandal yako ni gani?
Mm. Aha. Oh, maskendo ziko kibao.
Eh?
Najua hii safari kuna mambo mengi sana.
Una scandals kibao. Ehe. Sasa huwa ni scandals wewe mwenyewe unaleta ama huwa ni rumors tu, vitu ambavyo vinatafutwa, unaekelewa, unashindwa, jamani, Madini yupi jamani?
Unajua ukishakuwa maarufu mambo yanatokeaga tu.
Okay. Ala.
Ukipita sehemu umekutana na watu, watu wanaongea, mambo yanakuja mengi, alafu pia unajua kwa kutafuta unakutana na watu.
Mhm. Mm. Mhm.
Unaweza ukakutana na mtu mwenye roho nzuri, wengine roho mbaya, lakini ni safari ya mziki.
Mhm. Mhm. Kuna kitu gani ambacho kimeweza kusemwa kuhusu Madini kikakushtua wewe mwenyewe ukashindwa ala?
Na unajua juzi hizo wiki mbili zimepita, nimekuwa nikiongelewa sana story yangu na Eric Omondi, lakini watu wengi walijitokeza kusema mambo ambayo hata mimi nashangaa zimetokea wapi.
Mhm. Kweli. Mm, mhm.
Wengine wamesema sijui nimemtelekeza mtoto wangu, wengine wamesema sijui kuna msanii wa bongo nilimlaghai pesa, wengine wamesema kuna watu niliimba nao, ikifika wakati wa kushoot video sikufika kwenye set.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi nashangaa haya mambo yanatoka wapi?
Mm. Unashindwa ni Madini yupi? Jina lako kamili ni nani?
Naitwa John Philip Ouma.
John Philip Ouma.
Yeah, mi natoka Migori.
Okay. Bushere.
Mi natoka Migori County.
Okay.
Yeah.
Oh, kwa bado?
Kwa Obado.
Oh, okay.
Obado ndo gavana wangu.
Ndio ulimpigia kura?
Ah, hapana, wakati wa kura nilikuwa Nairobi.
Okay.
Eh.
So ulipatia nani kura yako hapa Nairobi?
Ah, hiyo siri yangu.
Gavana Sonko. Ama wewe ni wa Miguna?
Hiyo ni siri yangu.
Okay, kwa mtu ambaye maanake umetaja sasa hivi vitu vingi vimesemwa kukuhusu.
Yeah.
Kwa mtu ambaye pengine kwa kweli hajaweza kupata fursa ya kuingia katika mitandao na kuona kile kitu gani kinachoendelea, pengine ungetokea wazi kinachoendelea kati yako na Eric Omondi, maanake nimekuleta katika kitengo cha ilikuwaje.
Mm-hmm. Yeah. Mm.
Tuambie ilikuwaje.
Eric Omondi ni comedian mzuri sana na kipaji kweli, na mi ni fan wake mkubwa sana.
Star. Mhm, mhm.
So Eric Omondi ni mtu ambaye brand yake ni kubwa, na kwenye entertainment industry ili ugrow pia unafaa kushikana na watu ambao wameshakuwa wanajua moja mbili tatu kwa industry.
Kweli. Mhm. Kabisa.
So kipindi niliona amenifollow Instagram, it was a privilege and I felt like wow, mimi Eric Omondi ananifollow. So nikaja nikagundua ni kwa sababu ananijua, anatambua kipaji changu, anakipenda, na nikamfuata nikamwambia, brother, hivi sasa umenifollow, mimi nataka usaidizi wako kwa njia moja au nyingine.
Mhm.
Akaniambia mambo kama haya ni poa, tukikutana tukae chini tuzungumze. So tulikaa tukazungumza.
Mlikutana?
Yeah, tulikutana mara kama tano hivi.
Okay. Okay.
Tunakutana leo, tunaongea kidogo, biashara inatokea, anatoka, yanatoka. So tulipozungumza sana, akanambia sababu jina lake ni President of Comedy Africa, haezi aka-introduce artist kwa audience kihivivi tu, kwa hiyo anataka tufanye kitu kikubwa sana.
Mhm. Okay.
So kwa kufanya zile vitu vikubwa alikuwa anahitaji vitu fulani kama magari, tutengeneze presidential motorcade ile. Alikuwa anataka zile bike, alikuwa anataka security, kuniintroduce kwa watu sasa. So zile vitu zilikuwa zinahitaji hela.
Mhm.
Akanambia hela alikuwa anahitaji, ikabidi mimi ni convince sana management yangu sababu ilikuwa kitu kigeni.
Ilikuwa ni ngapi pesa inatakikana?
Ilikuwa 60,000.
60,000 only.
Yeah, only.
Okay. Wewe ni star bwana. Hiyo ni drop in the ocean. Ehe, ehe.
So nika have kuconvince sana management yangu sababu hicho ni kitu kigeni sana kwao. They don't believe like unaweza kuwa endorsed na another brand ikuinue tena.
Mm.
So niliwa convince sana nikamwambia tunaweza wekeza hapa, ni kitu nimeona wasanii wengi wakifanya.
Mm. Mm.
Kama unaona Diamond amefanya kwa kina Rayvanny, saizi ni mastar.
Mm. Mm.
So wakabuy ile idea, wakanambia sawa tuifanye. So kipindi tumeifanya nikampatia Eric zile pesa.
Mhm. Mm.
Kibaya zaidi sikujua kwamba alikuwa anataka zile pesa kutumia kwa manufaa yake mwenyewe, si kwa kunisaidia mimi.
Ala.
Yeah. So baada ya tumeshoot ile presidential motorcade tumemaliza, after siku mbili tatu naona ile motorcade yote, zile magari, security nini, Ametumia aka-upload kwa YouTube yake bila kuniconsult mimi, without my consent, bila.
Wewe ulikuwa kwa video ama ilikuwa ni ile motorcade tu gwaride bila wewe kwa video?
Mimi nilikuwa ni introduce baadaye. Ile ilikuwa inaonyesha tu president vile anakuja na nini na magari na security bikes.
Ala.
Alafu baadaye ndo mimi nilikuwa revealed, walikuwa wanani reveal baadaye.
Okay.
So zile part zingine kulikuwa yeye security tulichukua hizo bike, lakini mimi sikuwa naonekana mpaka mwisho. So nikaona ametumia tena kufanya advert ya kampuni nyingine yenye mimi sikuwa najua kwamba alikuwa na kitu kama hicho kwa akili.
Ala.
So agreement yetu ilikuwa ni kwamba kwa kutumia ile presidential motorcade ilikuwa kumarket brand yangu, na mwisho wa siku hakumarket chochote. Nikampigia simu sana, nikamwambia bro, hizi ni vitu ambazo zilikuwa zina involve management, watu wengine pia.
Mhm.
Ukifanya vibaya unajua utaniharibia mimi pia.
Mhm.
Wataniona watu wataniona mwongo. So hakujibu kabisa. 2 months ikapita, nikawa nampigia anakata tu simu, namtumia messages ajibu.
Mm.
So mabosi wangu wakaona, yeah.
Hela imekwenda, haujakuwa endorsed na unaona gwaride lako. Gwaride unasema ulilionea Instagram.
Niliona YouTube yake.
Ala.
Yeah.
Okay.
So boss wangu ikafika point mabosi wangu wakakasirika sana na mimi.
Ulikuwa na kandarasi mlikuwa mmeandikiana mahali kwamba
No, hatukuandikiana sababu ile ni kitu Eric Omondi alisema ananisaidia.
okay.
Sababu unajua kusema ukweli, mimi unajua mimi huwa si mtu si muongo, alafu mimi huwa sipendi kudhalilisha watu.
Mm.
Eric Omondi leo nikimuita, nikimuhitaji tufanye biashara ya kulipana, mimi bado siwezi kumlipa. Brand yake ni kubwa sana, hata akiniambia nimlipe siwezi.
Okay. Mhm.
So ile ni kitu ambayo aliniambia amejitolea kunisaidia.
Okay.
Na mtu akisema amejitolea kusaidia, wewe tena kuanza kumwambia tuandikane, anaweza akakwambia kumbe wewe una ujanja zako.
Au niamini. Okay.
Acha niachane naye.
Lakini umejifunza nini baada ya hapa?
Nimejifunza mambo mengi sana.
Okay.
Safari ya muziki ni mgumu, kuna watu wenye roho nzuri, kuna watu wenye roho mbaya.
Mm.
Kuna wimbo wangu ambao nitauachia nafikiri next week na inaitwa Nitavumilia.
Mhm. Okay.
Nazungumzia mambo mengi sana, mambo ya watu, mambo yametokea, hizi vitu vyote.
Eric Omondi. Watoto ambao unawakwepa. Tutakuja kuzungumzia swala hilo kwanza, by the way. Maanake sisi tunafanya kipindi kinajulikana sana kwa kitengo cha deadbeat. So nataka kujua Madini, are you a deadbeat? In a short while. Niko naye Madini Classic in the studio leo katika Ilikuaje, akituelezea story tofauti. Iwapo una swali kwake 22494. Harriet Omunzi anasema you're the love of her life.
Wow.
Una mke?
Hiyo anitafute Instagram, a slide.
Ah, unasema aslide kwa DM.
Insta.
Okay. Safi. Nafurahi jamani kama bado unaendelea kusikiliza kipindi. Niko naye Madini Classic, msanii mkubwa, a star. Jina lako kamili unaitwa nani?
John Philip Ouma.
Ouma. Ouma. At least nakumbuka Ouma. Hey, naye Madini Classic ambaye ni msanii na yuko hapa leo kulainisha mambo na kuweka kila kitu wazi, akitusimulia story yake jinsi ambavyo Eric Omondi ambaye ni comedian bonge lao, ana kipaji kwa kweli kwa kiasi cha kwake, aliweza kumtapeli shilingi 60,000 na anasema ni nyingi zaidi, maanake kulikuwa wanakutana katika mikahawa, okay, wanakunywa na Madini ndio alikuwa anasema I was picking the tab. So akipiga hesabu yake yote inakuja kama laki ngapi?
Inakuja kama 8K hivi.
80,000. What?
Yeah.
Okay. Okay. Kuna mtu anauliza kwenye mtandao, mbona ulishikwa na uchungu namna hiyo mpaka ukatoka machozi? We ni mtu uko na pesa, we ni mtu ambaye ni star. 80,000 really?
Unajua kando na kuwa mwanamuziki, mi ni mzazi pia.
Mm. Okay.
Ya, nalisha watoto kama watano.
Wako.
My brother died akaniacha na watoto watano wake ambao nawalisha.
Mhm. Okay.
Niko na watoto dadangu ambaye pia alifariki like 2 years ago, wengine wako shule.
Mhm. Mhm.
Niko na wazazi wakongwe sana wenye wanahitaji asubuhi, mchana, jioni.
Mhm. Okay.
So hata 50 kwangu ina maana kubwa sana, sababu naweza nikakosa hata 50, mmoja anipigie akiwa shule anahitaji kitu, nikikosa inakuwa balaa.
Okay.
So nikitoa alafu inapotea inaniuma.
Mm. Mm.
Alafu ikipotea kwa njia nzuri ni sawa, lakini ikipotea kwa njia la dharau hivi inaniuma zaidi.
Kwa kutapeliwa. Mm.
Alafu kikubwa pia ni mtu ambaye ni kitu ambacho kimefanya mpaka nikapoteza management yangu kwa mziki wangu. So nikawa najiuliza.
Management yako ilikuacha mataani.
Yeah, sababu walifikiria kwamba mi na Eriko niliunda njama niwadanganye na Eric Omondi tuwaibie pesa.
So ni kitu ambacho kimeniumiza sana. Si kawaida ya mwanaume uone anatokwa machozi kwa vitu kama hivyo, lakini imeniharibia mpaka kazi. So nilikuwa najiuliza maswali sana. Wazazi wangu watasurvive vipi?
Lakini kwa mtu ambaye pengine amekuweka kwa karibu, anakujua, anajua itikadi za kwako, inakuwaje kwamba management yako ikuweza kukuamini kwa sababu umekuwa na kwa muda gani?
3 months au? Kwao, like nimekuwa na management for how long?
Yes.
This is my third year.
Okay.
Yeah.
So wanajua tabia zako, wanajua itikadi za kwako.
Yeah.
Inakuwaje mbona hawakukuamini na kusema kwamba let's give this one a benefit of doubt?
Issue ilikuwa kipindi tunafanya hili deal, Eriko alikuwa anazungumza nao vizuri tu, lakini wakati alianza kuwepa akanyamaza. Hata wao walikuwa wanampigia ajibu, wanamtext anasoma ajibu. So unajua wao hawakukutana naye moja kwa moja, ni mimi nilikuwa na deal naye. So mimi nikiwaambia jamani, unaona vile ajibu text zenu, mnampigia pokee, ndo ananifanyia pia mimi. Alafu tena unajua kudeal na watu ambao wanafanya kazi na wazungu ni tofauti na Waafrika sisi.
Ala, management yako ni ya kizungu, eh?
Yeah. So ni watu ambao they believe watu wanafaa kukua like watu wanafaa kukua watu wanasema ukweli if you dealing with someone, yeah.
Okay. Straightforward. Yeah.
Yeah, they feel like everybody is civilized, so ni hard sana kubelieve mtu anaweza fanya kitu kama hicho.
Waambie wako hii town. Huku Kenya tunachotana, tunaoshwa. Ulipatana wapi na management ya kizungu? Walikutoa wapi?
Kuna kipindi nilifanya cover ya wimbo wa Rayvanny wa sifa kwa Mola wangu Maulana kwa mengi aliyofanya hadi mimi nawe kukutana ile kwetu. So nilipofanya hiyo cover nikawa na trend sana.
Okay.
So nika trend sana mpaka wakaniona online, wakanitumia email, wakaniambia tunatamani sana kufanya biashara Afrika na tungependa tufanye biashara na wewe. So hivyo ndo tulikutana, tuka exchange number, tukaongea, mikataba ikapitilizwa na hivyo.
Okay. Okay.
Yeah.
Wow, una sauti nzuri Madini.
Nashukuru.
Okay. Hebu basi chapa moja, nasikia Edgar Wangula anasema hebu chapa kapela moja energy tufurahi.
Okay. Eti kwako nimekwama, soko la pombe lazima utalewa, miro yako ya pili. Tena kwako siami mama, wala sijachelewa, unaniendesha akili, unanipandisha mori kama sai, ongeza sukari kama chai, toka Migori twende nai, sisemi tena sikwambii mimi.
Jamani, ongeza sukari kwa chai. Hii ni town.
Yeah.
Wajua nikikusikiza na watu wengi wameweza kusema kwamba mfumo wako ama style yako ya kuimba ni kama kidogo unaiga wabongo.
Yeah.
Maoni yako ni yapi? Unaweza kusema vipi?
Nafikiri ni influence tu sababu ni ule mziki nausikiza sana.
Ala.
Sababu mi naamini kuna mziki wa kibongo kitambo kidogo hakukuwa na matusi ndani, alikuwa na message sana hata kwa familia. So ni kitu ambacho ningeimba hata karibu na mamangu na bado ana enjoy anasikia ni mziki. So nafikiri ni influence tu.
Okay, influence.
Yeah.
Unakubali kwamba style yako ni ya kibongo. But nzuri, nzuri kwa kweli. Kipaji unacho, kwa nini usiige tu basi?
Yeah.
Kama ni style inafanya kazi. If it's working, it's working.
Nashukuru.
Why not? Wamuonaje Diamond? Maoni yako?
Diamond ni msanii mkubwa sana tena msanii mzuri na ni mtu ambaye pia namwangalia sana. Sababu amekaa vizuri kibiashara na ni mtu ambaye amekuwa role model na pia kikubwa sana ambacho mi alinipendezea sana ni kuinua pia vipaji vingine.
Okay.
Kuna watu wengi wakifika sehemu wanakuwa na wivu, wanaona huyu jamaa nikimuinua atakuja kunipita, watu wataona sina uwezo zaidi yake, lakini ameinua watu wengine.
Okay.
Ni kitu kikubwa sana ambacho na mi na feel siku moja nikifika sehemu nafaa kufika niinue pia wengine.
Okay. Okay. Hapa Kenya ni msanii gani ambaye kwa kweli unamheshimu kwa upande wa muziki? Unaona kwamba we anaweza.
Kuna Sauti Sol, kuna Willy Paul, kuna Otile Brown, kuna Masauti sana.
Otile anakuja na kasi by the way. Okay.
Kuna Masauti, kuna Nadia Mukami, kuna Kelechi Africana, wapo wengi sana.
Okay. Oh, wow.
Yeah.
Nafurahi kwamba kidogo unaweza kuwatambua hapa nchini.
Yeah.
Okay. Safi, tutakaporudi sasa swali kuu inakuwaje kuna tetesi kwamba mtoto kawachwa kando, mtoto katengwa. Je, ni kweli? Je, ni kweli kwamba chungi mtoto wa kwake? Madini Classic in the house. Una swali kwake 22494 nambari yangu ya SMS. Unanipata kwa mtandao @MassaweJapani.
Twitter handle yako ni gani, Madini?
At Madini Classic.
At Madini.
Hata Instagram at Madini Classic.
Okay.
Tuko live pia Instagram.
Kabisa. Mlituona wapi na Vivian, by the way? Nani alimfuata nani?
Vivian, kipindi cha kwanza tunafanya song yetu ya kwanza inaitwa Nilivyo, ni management yangu ilimfuata sababu ilifika time nilikuwa nataka sana kufanya ngoma na msanii wa kike.
Okay. Okay.
Lakini baada ya Nilivyo ikakuwa kubwa, actually inakaribia 1 million views saizi.
Oh wow.
Yeah, management ya Vivian wakaona ni poa tufanye ngoma nyingine. Kwa hiyo wao ndo walinitafuta for the second time.
Oh, so hii Energy ni safari, ni wimbo wa pili.
Yeah.
Okay. Msanii wa kwanza wa kike alikuwa ni nani?
Kufanya kazi naye ni Vivian tu.
Yes. Vivian ndio peke yake ndio umefanya naye collab, eh?
Yeah. Yeah.
Okay. Safi. Ni msanii yupi ambao kwa kweli ungependa sana?
Aha.
Yaani mama wangu mzazi.
Rayvanny.
Rayvanny.
Yeah.
Why Rayvanny and not Diamond and not Mbosso, Lava Lava? Mbona Rayvanny?
Unajua mziki pia ni chemistry. Unaweza ukafanya kazi na hata msanii mkubwa, hata Chris Brown, na chemistry yenu isiingiliane.
Okay.
So kipindi nimefanya cover ya Rayvanny, watu waliona kuna chemistry sana. Na ni msanii mkubwa ambaye ni BET winner na alishanikubali.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Mnazungumza na rafiki ya kwako?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Okay. So kuna fununu kwamba wewe ni deadbeat.
Fununu zimetoka wapi?
Licha ya wale watoto wako,
Eh.
kuna mtoto wa kwako nje ambaye kwa kweli umemtenga? Ni kweli ama ni madai tu ya mitandao?
Nimeziona hizo story, lakini mimi hakuna mtu amewahi kulalamika kwangu kuniambia kwamba wewe Madini, unajua tuna mtoto lakini umemtenga. Bado.
Okay.
Bado.
Unasema bado inakuja, tungoje. Bado keyword is bado here. Madini?
Sababu unajua I had to accept hizo vitu zote watu wanasema. Sababu unajua wakati wewe ni maarufu utakutana na mambo mengi. Kuna mtu atatengeza story kuharibu kitu ambacho kinaendelea. Mambo yalitokea mengi.
Lakini Waswahili wanasema lisemwalo lipo, kama halipo lipo wapi?
Lakini mimi niko na love kwa watu. Kwa hata najua nikipata mtoto nikimpresent kwa watu, nikaambia watu jamani huyu ni mwanangu, najua watamu accept.
Kwa hivyo lakini bado una mtoto yote nje?
Hapana.
Umeoa?
Sijaoa.
Okay. Single boy. Okay. Madini, kuna mtu pengine kwa kweli ningependa sasa kukujua zaidi.
Yeah.
Ouma ni nani? Tutoke hapo kwa Madini please. Ouma ni nani?
Ouma ni kijana ambaye alitoka Migori kuja Nairobi kutafuta kupitia mziki. Ouma ni kijana ambaye wazazi wake ni Wakristo, babake ni mhubiri na mamake pia.
Really?
Yeah.
Unasikiaje ukifanya muziki wa ambao si wa Kikristo?
Kulikuwa na vita sana mwanzoni nikianza, lakini babangu alikuja kugundua kwamba nilishe na mimi sifanyi vitu mbaya mbaya watu wanafanya. Hajawahi kunipata na skendo mbaya, so akaona ni kazi tu.
Okay.
Lakini ni mtu ambaye ananipigia kila siku asubuhi, ananipigia, ananiombea.
Okay.
Yeah, so pia ni mzazi kwa watoto.
Wow. Unajua wanasemekana watoto wa pasta huwa wasikii. Okay.
Pia ni last born.
Mtoto wangapi? Wewe ndio last born.
Yeah, mimi ndo kitinda mimba.
Okay. Ala.
Na pia ni mzazi kwa watoto wengine kama sita ambao wananitegemea mimi.
Yeah. Watoto wa kakako na dadako.
Yeah, wananitegemea mimi.
Okay. Maisha yako utotoni ilikuwa ni vipi?
Mi naambiwa nilikuwa mkorofi sana na siku hizi mi ni mpole nashangaa.
Okay, okay. Mko wangapi kwa familia, watoto wangapi?
Saizi tumebaki watano.
Okay.
Yeah, tumebaki watano. Na kingine tena kuhusu Madini. Madini ni mtu ambaye anapenda sana mamake.
Mama's boy. Okay.
Anapenda sana mamake. Mimi
Harriet kimbia, huyu wa mama's boy usiguse.
naheshimu sana wanawake. So hata ukiangalia mikono yangu hapa nimechora tattoo ya mamangu.
Okay. Oh, really? Uso wa mama ama jina lake?
Jina anaitwa Kerina.
Anaitwa nani mami? Oh. Baba anasikiaje kwamba umempenda mama zaidi?
Baba anajua sababu baba pia ananipenda sana. Mimi inaweza pita wiki mbili mamangu hajanipigia simu, lakini babangu ananipigia kila siku.
Okay.
Yeah.
Wow.
Kitu kingine gani? Na anapenda mziki sana.
Okay. Ni kitu gani unaogopa maishani na Ouma?
Kitu naogopa sana ni kuugua. Naogopa sana kuwa mgonjwa.
Kwa nini kuna watu around your circles wameweza kuwa wagonjwa?
Ni kwa sababu ya responsibilities zenye niko nazo. Nikiugua nishindwe kufanya vitu fulani, kuna watu wataumia.
Unaogopa ugonjwa. Kwa hivyo unajichunga sana.
Yeah, so naogopa sana sana.
Okay.
Najaribu kujitunza sana. Mimi hata nikipata homa tu yani ya dakika 5 nitakuwa niko hosi.
Kitu gani kwa mitandao kimeweza kusemwa kikakuweka chini zaidi?
Tuseme kweli, siku hizi watu kwa mitandao, hata mimi mwenyewe huwa napokea matusi unapoandika kitu unatofautiana na watu.
Yeah.
Wajua siku hizi watu si wangwana, kwamba mtu hataki kutofautiana na wewe kingwana, anakuwekea matusi.
Kweli.
So ni kitu gani kwa mitandao kwa kweli kimeweza kusemwa kikakuweka chini zaidi?
Ni historia ya mtoto hii. Sababu ni historia ambayo imefanya watu wengi wamenipiga vita sana. Kimeniweka chini. Nakumbuka mamangu alinipigia simu nikiwa kwa situation mbaya sana. Sababu kipindi story ya Eric Omondi inatokea, message ya kwanza iliniumiza kabla ya mtoto, mtu alituma message akasema natafuta kiki, na sio kiki, ni kitu cha kiukweli. So baada ya hapo tena kidogo kidogo nikatumiwa screenshot ambayo imepostiwa sehemu kwamba nimefukuza mpenzi wangu na mtoto wa mamiezi sababu ya sijui nini, iliniumiza sana. Yeah.
Ilikuwa ni urongo.
Uongo mkubwa tu.
Okay. So unaona nani huyo anakutafuta? Adui wako ni nani mkubwa? Ama unasema
Wanasemaga adui wako ni yule mtu ambaye umewahi msaidia kwa njia moja au nyingine. Ni rafiki yako wa karibu au pengine ni mpenzi wako wa kitambo. Yeah.
Okay. Safi. Niko naye Madini Classic in the studio. Nitakaporudi hewani nitakuwa nakupatia nafasi ya kuweza kusema naye moja kwa moja. Okay. But right now ningependa kumaliza mahojiano kati yangu na Madini Classic. Kama una swali kwake, feel free, you know what to do. @MassaweJapan ikiwa ndio Twitter handle yangu. Oh yes, 22494 nambari yangu ya SMS. Nambari yangu ya simu ikiwa ni 0204445975. Warembo wa hii town leo wanaenda world kwa sababu ya Madini. Waimbie tu watulie. Purity Nav, Zaida Mwangi wote wanakusifia sana. Wanasema Massawe kwa kweli huyu kijana na kipaji. Wimbo nitavumilia tu inaweza sana. Florence Tuku Makafena, I see you.
Nashukuru.
Hugs Madini from Aida Mwangi.
Thanks.
Nakuambia. Sasa team Twitter mtashinda tu hapo kwa hugs. Anyway, Radio Jambo unazungumza na nani?
Halo.
Vipi? Pole, simu yako imekatika. Radio Jambo unazungumza na nani? Frank. Halo.
Yes.
Hey.
Adasio
A baby bubble gum.
Hey, Mosawu.
Mosainya.
Ina.
Idhi maber. Tingalingaling. Wanasemangaje? Anyway, swali lako ni lipi ndugu yangu?
Nauliza.
Yes.
Huyu jamaa ako na miaka ngapi sasa?
Umri wako?
Ah, niko na 25.
Only?
Yeah.
Jamani. Jamani. Nimekuacha tu na miaka miwili. Jose wasemaje?
Haya, habari Anilia.
Massawe Japanni wasemaje?
Sasa mimi namuuliza ako kwa mpango ya kuoa bibi ama hataki kuoa?
Surely. Wili ukiwa Likuyani? Halo.
Massawe.
Vipi?
Salamia mgeni studioni.
Nimesalimika, nimesalimika.
Salamia mgeni studioni.
Anasalimika?
Chenye ningependa kuuliza hiyo mgeni, baada ya kutendewa na hayo yote na Eric Omondi, ameshawahi msamea ama bado?
Yes. Okay. Mvunyi?
Maureen Massawe Japanni mwenyewe.
Mambo?
Salama sana, hujambo?
Sijambo.
Nimsalimie huyu kijana wa kwetu.
Okay.
Nimesalimika bro.
Migori kuna vipaji vingi sana. Mimi natoka Migori na langu mimi sina swali, labda kupongeza tu kwa kazi anayofanya.
Sure. Mhm.
Nao ni mwanamuziki au msanii ambaye anayefikia kuwa maarufu na naona ataenda mbali. He is only 25. He's going
Okay.
Thanks, thanks.
places.
Thank you.
Naamini kwamba ataenda mbali sana. Alafu jambo lingine hili, awe na roho ya kusamehe wanaomgonga, wanaomtapeli, atapata tu. Unajua hiyo ndio dunia.
Yeah.
Alafu kisha Kiswahili chake swafi, watu wa Migori Kiswahili kiko mbele, Kenya boda.
Umesikia?
Kiswahili safi.
Huyu akuja tufanye utangazaji huku, sio?
Hapo sasa nitamuunga mkono. Sasa Migori Kiswahili chetu safi, unasikia hii?
Lakini wa Budalangi wamewashinda kidogo.
Shukran, shukran.
Budalangi wamewashinda kidogo. Anyway, Maureen, swali lako?
Habari niko poa.
Mambo vipi? Yes.
Salimia mgeni hapo.
Anasalimika.
Nimesalimika mami.
The jacket iko soft.
Thank you.
Nauliza au usijali kusemwa, hata mimi bado nasikanga huko kusema semwa.
Na wewe sio msanii na unasemwa.
Na mimi sio msanii na Classic nimejaa Kilimani.
Sawa my dear, tuko pamoja toka Kilimani tu. Anyway, nije kwako Madini.
Mhm.
Swali zuri sana nimependa kutoka kwa Willy.
Yeah.
Anauliza kama ushawahi msamea Eric Omondi baada ya kukutapeli 80,000 80,000.
Yeah. Yeah, mimi kwa roho yangu sina kinyongo na Eric Omondi. Na nasema kila siku na kila mahali kwamba mi nimemsamehe sana, lakini sidhani kama wale watu ambao wananitegemea watamsamehe.
Kwa nini?
Wananitegemea mimi na saizi unaona contract yangu sipo kwenye contract. Kwa hiyo wakiumia sababu ya Eric Omondi, kwa roho yao bado watakuwa na kinyongo, lakini mimi nimemsamehe.
Maanake uko hapa katika Ilikuaje, kitengo hiki cha Ilikuaje. Nikikupatia nafasi sasa hivi ya kumwambia Eric Omondi jambo moja, utaweza kumwambia kitu gani?
Aongee na management yangu, awaambie kwamba kilichotokea labda alikuwa na issue zake ambazo hakunielezea, na awaambie kwamba mi sikuhusika kwa issue yoyote ambayo inahusiana na hizo pesa na nini. Kwa hiyo kwa kazi yangu anitetee mi nirudi kazini, lakini wakati anaona kila kitu kinaendelea, napigiwa mpaka simu na ananyamaza, management yangu wanaendelea kuamini kwamba mi nilikosea.
Okay.
Yeah.
Hilo tu. Kwa msanii ambaye hana management, huwa tofauti huwa ni ipi? Maanake hatujaielewa. Wajua mara nyingi watu wanachukulia unapopata umaarufu kidogo watu wanakukimbilia management. Na maana kidogo watu wengine husema labda ni maringo, wengine husema kwamba pengine you want to be orderly and more organized.
Yeah. Yeah.
Ina maana gani kwamba msanii ana management na yule ambaye hana management?
Unajua management sio kuwekeza pesa peke yake kwa msanii, ni vitu vingi sana. Management ni kumbrand msanii mwonekano wake, ni kumtengeza hata kiakili. Unajua kuna wasanii ambao hajui kwamba ukiheshimu fans wako ndio watakuheshimu pia. Kuna wasanii wana pesa, wanaimba vizuri, wana vipaji, lakini hawajui kudeal na watu, kuongea na watu, kuchat na mashabiki, social media, kuinteract. So management ina entail a lot of things, si kutoa pesa peke yake, lakini kikubwa ni hela, sababu ukiwa mwanamuziki lazima uwekeze pesa zaidi.
Okay.
Yeah.
Okay. So does the management pay you, inakulipa wakati ambapo hauna shows zozote una perform, ama wakati mnapopata pesa ni wakati ambapo kuna performance?
Kuna vitu management wanafanya hata nisipoenda show ama nimeenda, kuna vitu wanafanya, na kipato changu kikubwa sana kinatokea kipindi nina gigs, nina shows, na pia kwa download zangu, live stream, yeah, na pia YouTube yangu inaingiza hela.
Okay. Okay.
Yeah.
Wow. Maneno yako ya mwisho kwa wasanii, I mean not kwa wasanii, kwa mashabiki wako ambao wanakusikiliza sasa hivi.
Mi nataka kushukuru sababu nimepitia kipindi kigumu sana na wamesimama na mimi na waona online sana. Wamesimama na mimi, wananipa moyo, wananitetea sana, wanakubali kipaji changu na sina mengi, yani ningesema naweza kutana na mtu moja kwa moja nimpe 50, ningekutana na watu wengi sana.
50 jamani.
Bora chai.
Ongeza kitu.
Yani I wish ningekuwa nayo nafasi nikutane na mmoja baada ya mwingine, ingekuwa kitu cha maana sana, lakini siwezi, ndo maana nimefika hapa.
Yeah, I get you, I get you. Yeah.
Masawe amenipa nafasi hii, nashukuru. Niongee na wao na niwaambie wazidi kunisupport sana. Nina ngoma mpya, waingie YouTube yangu wa search Madini Classic, wa comment kwa ngoma yangu.
Nitavumilia. Kesho nitaicheza.
Hapana, nitavumilia, ni wewe na kuruhusu icheze, lakini tunafanya video yake ambapo hata wewe utakuwepo kwenye video, wataona.
Eh. Kama sawe, kama sawe. Eh, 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 eh.
Hiyo siku wataona vile tulikuwa hapa. So nitaachia video yake on Monday, lakini kwa saizi wewe unaruhusiwa kuicheza.
Okay.
So kuna ngoma yangu mpya na Vivian inaitwa Energy, waingie, yeah, YouTube, wa subscribe, wa comment, na pia kikubwa sana, popote wanamuona Eric Omondi wamwambie tafadhali aongee na Madini na management yake.
Okay. Nishaicheza. Hiyo tu?
Yeah, so kuzuri, yani aseme kitu.
Okay.
Yeah.
Eric Omondi ana followers wengi kushinda na tulivyosema hapo awali kwamba amependwa kwa kweli.
Yeah.
Mi pia ni mmoja wa mfano wake.
Kweli, yeah. Mafano wake. Yeah.
Kikosi chake walikuwa wanakurushia mawe.
Sana. Sana, unajua nimekaa, kuna kipindi nimekaa wiki sijaingia online sababu unajua nitakutana na matusi. Watu hawajui unaumia kwa kiasi gani.
Yeah.
Wanaona kikawaida tu, unaposti kitu mtu anakumbuka tu akutukane. Lakini ni changamoto ambazo tuko nazo. Na mimi hata mtu ambaye ananitusi kule nje nampenda sababu hiyo ni opinion yake. Maybe leo tutatofautiana lakini kesho tutaelewana, bado atakuwa fan na nini. So Kikubwa zaidi pia wanifate kwa Instagram, Madini Classic, na tafadhali ukija pale, mi ni binadamu na hisia pia, usinitukane, usiongee vibaya.
Okay. Okay. Huwa una tabia ya kujibu mafans ambao wako na maroho mbaya? Team.
Hapana, mi huwa nabambika tu kuona hizo kwa timeline ya Akothee.
Okay. Okay. Akothee oye.